Kwamba hii jengo kama unavyoliona hili linahitaji sementi 20, linahitaji madirisha na milango, na linahitaji pia na fundi wa kutengeneza tengeneza. Na mimi nikasema vijana hawa wamefanya kazi kubwa, wamelifikisha jengo hili. Kujenga hili, niwaambie ukweli ndugu zangu, kujenga jengo kama hili kijana si jambo dogo. Hebu tujipigie makofi. Sasa mimi niseme hivi. Niseme nisiseme? Unajua mimi sementi 20 natoa. Lakini pia madirisha na milango ameniambia natoa shilingi 600,000 natoa. Lakini pia ameniambia fedha ya fundi ni shilingi 600,000 natoa. Manake nikasema hapa tukitoa hiyo fundi kila kitu, manake nyinyi ni kuja kufungua mlango, mnaingia mnaanza kikao. Hapo vipi? Lakini mimi niwashukuru sana kwanza kwa kutambua uwepo wangu na kwa kusema kwamba mimi nije kuweka jiwe la msingi katika jengo hili. Nimefurahi sana. Naomba nitoe msisitizo zaidi kwa vijana wenzangu kwamba ajira siku hizi imekuwa ni haba na hatuwezi kuajiriwa wote. Tunahitaji tujiajiri wenyewe, lakini pia tutengeneze ajira kama kikundi hiki cha Kijana Jitambue walivyofanya. Kazi ni kazi, na anayechagua kazi huyo sio mfanyakazi. Kama vile inavyosemekana kwamba mchagua jembe sio mkulima, ndivyo hivyo hivyo kwamba anayechagua kazi anachagua umaskini. Leo mimi niliamua niende kwa vijana ambao wanasaidia kurusha mchanga kwenye maroli. Kwanza kuwapongeza. Ile kazi ni ngumu, inahitaji kujitolea na inahitaji moyo. Lakini wameamua badala ya kukaa vijiweni, wameamua kwenda kufanya kazi ili kupata kipato. Lakini vile vile nimeamua kwenda kwa wale mafundi, saidia fundi na wale mafundi wenyewe. Unajua ni kazi inahitaji moyo kweli kweli. Lakini mimi nikaona niende kwao niwaambie kazi ni kazi. Mchagua kazi sio mfanyakazi. Na ukweli ni kwamba Mungu akitaka kukuinua anaangalia moyo wako na utayari wa kufanya kazi. Yosefu alikuwa ni mtumwa na alikuwa anafanya kazi utumwani, na uzalishaji aliyokuwa anafanya alikuwa hana faida nayo, lakini Yosefu alifanya kazi kwa bidii mpaka bwana wake akasema, toka ulipoingia hapa vitu vyangu vimeongezeka. Laiti Yusufu asingefanya vile, asingekuwa waziri mkuu Misri. Kwa hivyo popote ulipo, kazi yoyote unayoifanya yapaswa uifanye kwa moyo, ili Mungu aweze kusema ehe, mtumishi wangu huyu napaswa nimpeleke kwenye daraja lingine. Mungu bado yuko kazini, anaweka mikataba na makubaliano na watu wake, lakini anaangalia moyo wa mtu aliye tayari kuleta mabadiliko katika maeneo yake. Na mtu huyu ni yule anayefanya kazi kwa bidii bila kujali ni kazi ya aina gani. Mko tayari? Fanyeni kazi kwa bidii. Na mimi niseme mwenyekiti, niko tayari kushirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba kikundi hiki kinasonga mbele, mbele na mbele. Na kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan lengo lake ni kuona kwamba watu binafsi wanaanzisha miradi mingi zaidi ili kujenga nchi yetu, lakini pia kutengeneza ajira kwa watu wengine. Na ndio maana anatoa pesa zaidi na zaidi, na ameona njia bora zaidi ya kuleta fedha katika halmashauri zetu. Kwa hivyo hii na sisi tumtie moyo kwa kuona kwamba kazi anayoifanya ina tija kwetu. Kweli si kweli? Tumpigie makofi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema haya, Naomba niwapongeze sana.
Amesema anatuwezesha kupiga lipu, madirisha na ufundi, tayari ameshafanya hivyo, na mlango ametuma kwangu shilingi 1,600,000. Inasema kwamba umepokea 600,000 kutoka kwa Michael Mwita Kembaki, imethibitishwa tayari hapa. Mheshimiwa Mbunge, nipende kukuambia jambo moja kwamba kuna maneno yametoka kwa watu wa mbali. Kwa level yangu mimi sipaswi kusema matamko, lakini napaswa kusema kwamba Wanatarime tuweze kupangiwa na mtu kwamba hivi hatarudi tena. Yeye apange kule kwake, ni kule kwake aishie pale mpakani Sibania. Sisi tunasema kwamba Kembaki mitano tena. Kwa hiyo zile mbinu zake alizopanga ni za kwake upande ule wa upande wa pili. Sisi tupo na wewe, iwe kwa shari au kwa hali, iwe kwa hali au kwa mali, iwe mvua au jua, mchana na usiku, ushindi ni lazima. Kwa kura zako, kwa unavyolipambania kama kwa kikundi changu, support ya kwanza milioni 2, support ya pili 1,650,000. Kama kikundi tutazidi kukuombea kwa Mungu akurudishe tena ili tuendelee kunufaika kupitia wewe. Tunashukuru.
Kwa miaka yote ambayo nimekuwa nikishuhudia siasa ikiendelea na miaka hii, mambo mengi yamefanyika sana, utofauti sana. Niwaambie tu kwamba walikuwepo watu walikuwa na nafasi kubwa sana na walikuwa na uwezo wa kufanya kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji, lakini hawakuweza kufanya. Lakini angalia mbunge leo ni weekend, ameweza kujitolea, amebana ratiba yake kuja kushirikiana na hiki kikundi kuzindua jengo hili. Alikuwa na uwezo wa kufanya shughuli zingine, lakini ameamua kujumuika na sisi. Huu ni upendo wa hali ya juu, tumpige makofi mbunge. Lakini muangalie pia mbunge tulionaye leo, ameelezea hapa, mimi taarifa yake nilikuwa nayo. Ameenda pale kwa wale mafundi wanakuaga pale Sachita, amejumuika nao. Kuna wengine pale walikuwa wamepata tenda wameshaondoka. Kuna wengine ambao walikuja pale na vifaa vya kazi lakini hawajapata nini kazi. Kwa hiyo walikuwa wamekaa pale hawana ramani, hajui nyumbani kitatokea nini wala kitaendelea nini. Lakini mheshimiwa mbunge huyu ameweza kupita pale kwa wale ambao walikuwa hawajapata kazi, leo wamepata kazi, si ndio jamani? Lakini pia mbunge huyu ameenda kwa vijana wale wanakaa kwenye kata yetu ya Sabasaba, wanafanya kazi zile ngumu za kunyanyua mawe kwa kwenye gari, lakini pia mchanga. Ameenda amezungumza nao na kuwatia moyo kwamba kazi ile japo sio ajira rasmi, lakini ni sehemu ya kazi katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo tuna mbunge ambaye kwa kweli kwetu ni nuru. Kwa sisi watu ambao tunasoma maandiko, na nishukuru mbunge amesema hapa kitu kimoja kwamba ameongelea mfano mzuri wa Yusufu alipofanya kazi katika nchi ile akiwa mtumwa, na baada ya kufanya kazi ile nzuri ikaonesha kwamba anastahili kupanda cheo zaidi ya pale alipokuwa. Niwaambieni kitu, tushike sana tulicho nacho. Tukikiacha kikapotea tutakuja kulia. Maandiko matakatifu yanasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Lakini niwaambie, huyu mbunge tulionaye tumshike sana. Kwa sisi watu wa kata ya Sabasaba, kazi tulionayo kubwa ni kuhakikisha mbunge huyu anarudi katika madaraka yake wakati ujao. Walikuja watu wakasema watajenga gorofa, lakini wakakosa eneo. Lakini amekuja mbunge mmoja Mkogoti kutoka kwenye familia ya watu kule, amekuja ametununulia eneo Sabasaba. Leo kitu kinaota pale kama uyoga. Sasa niwaambie, msitake turudi kwetu tulipotoka. Hatutaki siasa za kukunja ngumi, hatutaki siasa za maneno, hatutaki tunampatia mtu leo weekend amekaa Royal kule Dodoma, kuna hoteli moja inaitwa Royal ni Kraski, amekaa anakula vitu kule. Tunataka mbunge ambaye tukimwambia mbunge tumejenga jengo letu la kikundi, tunataka uje utuzindulie, anafika. Sio mbunge unampigia simu anakuambia niko kwenye vikao vya bunge, wakati sasa hivi hamna bunge. Bunge la wapi?
Dani Komote ndiye mwenyekiti wa halmashauri Tarime mji. Kama alivyosema makamu wangu, tumekuwa na vikundi vingi sana, na nifurahi tu kwamba ninaye afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri yangu ambaye pia ni mcha Mungu, hana kona kona, Hana makando kando. Mimi mwanzoni nilianza kumtuhumu mheshimiwa mbunge, maana yeye anawapa wake zetu mikopo alafu wake zetu hawatutambui sisi, wanamtambua yeye. Lakini nikagundua kwamba kumbe ni mcha Mungu, hayo mambo ambayo nilikuwa nafikiria sio ya kweli. Endelea kuchapa kazi kiongozi, na anatupa ushirikiano kwa kweli. Akikwambia nakupa mkopo kama umekizi vigezo, asipokupa ujua hujakizi vigezo, kwa hiyo tusimlaumu. Anafuata taratibu na sheria. Lakini pia niwapongeze sana kikundi cha vijana Jitambue, Kijana Jitambue au Vijana Jitambue, Kijana Jitambue. Kwa kweli mnachapa kazi sana na mmekizi vigezo. Endeleeni kupambana. Mlianza na milioni 10, si nadhani, si ndio? Sasa mnazo milioni 25. Tunatamani tukimaliza mwaka huu mpate milioni takribani hata 100.
Jitambue kina wanachama 36 na mtaji wa 56,487,200. Kikundi kimenufaika na mkopo wa 10% ya kundi la vijana wa shilingi milioni 25 na kufanya mtaji wa kikundi kuwa 81,887,200. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuanzishwa kwa kikundi hiki ni kukuza uchumi wa wanakikundi kwa kujenga tabia ya kuweka akiba na kuwekeza katika miradi ya uzalishaji mali kama vile shule ili kuondokana na umaskini wa kipato na kuboresha hali ya maisha ya wanakikundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutekeleza malengo hayo, kikundi kinajihusisha na miradi mbalimbali ikiwemo kukopesha fedha kwa wanachama kwa masharti na riba nafuu, kufunga pikipiki za mikataba kwa wakazi wa Tarime, kununua na kuuza nafaka na kujenga jengo la kikundi kwa ajili ya mikutano ya kikundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jengo hili linalozinduliwa leo lina thamani ya shilingi 6,527,600 hadi kufika sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kikundi kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo choo, milango, madirisha, sakafu, lipu, store, viti na matenti. Thamani ya vitu hivyo ni shilingi 16,786,800. Ombi letu kwako, ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa wote, tunaomba mchango wako wenu kwa dhati mtakavyoguswa ili tuweze kukamilisha ujenzi wa jengo letu.
Uongozi wa kikundi uko vizuri sana, ndio maana mmefikia mahali hapa. Mara nyingi sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega pamoja na kuimarisha uongozi wa kikundi, ndio maana mmefika katika hatua hii. Na kumbuka kabisa kwamba awamu ya kwanza mlipewa milioni 10 na sasa hivi mmepewa milioni 20. Kwa hiyo tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anaonyesha jitihada kubwa kwa ajili ya kuwasaidia makundi mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, niendelee kushukuru baraza la madiwani linaloongozwa na kiongozi wetu mwenyekiti wa halmashauri pamoja na akiwemo mheshimiwa mbunge na viongozi wengine waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani. Hao ndio wanaofanya maamuzi ya kuweza kusimamia hizi fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya mikopo. Kwa hiyo ni shukuru kwamba tunaendelea kushirikiana wote kwa pamoja na tuendelee kufanya hivyo. Basi mimi ninasema asanteni na tuendelee kuwa na mshikamano mzuri.
Mara Digital.